So utanipa 30 minutes nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza tu neno la mwisho. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulijifunza na naamini ya kwamba ukiyafanyia kazi Mungu anaenda kukubariki. Fungua nami kama una Biblia yako. Fungua nami kama una Biblia yako. Nataka kusoma neno kwa kifupi tu ili tukaweze kubarikiwa. Luka 19. Luka 19, msomaji wangu alisomee 41 44, vifungu tu vitatu. Luka 19. Kanisa mko? Mnabarikiwa? Amen. Na mimi semina nyingine ikiwepo watakuja. Eh? Wangapi wanasema watakuja? Wangapi wakiwekewa tumuonyeshe mchungaji kama tutakuja ili Pastor Carlos usipate shida ya kuambia Pastor Nkala kuja hapa. Wangapi semina ikiwepo watakuja? Nataka tuone kiapo na agano. Nifanyie hapo. Hapa leo. Wangapi watakuja kwa semina ikiwepo hapa kanisani? Sasa picha ndio hiyo, si wote. Kuna wengine bado hawajaamua kwamba watakuja. Kwa hivyo wamekuwa waaminifu, lakini Bwana awasaidie wawe hodari na watende mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji wangu amepata Luka 19:41 hadi 44. Nataka kumaliza tu kwa neno hapo ili tumalize. Nisomee, somee tafadhali. Luka 19:41 hadi 44. 3 verses only.
Luka 19:41. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amen. Na tuombe. Baba, ninakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo umenipa ninapochukua tu muda mfupi kwa ajili ya hili neno la uhimizo katika mioyo yetu. Naomba ukanene na maisha yetu. Asante kwa kila mmoja wetu, na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Sema amen. Nataka kuzungumza kuhusu kitu kinaitwa kutambua nyakati na majira ya mafanikio yako. Kila mtu anapenda mafanikio. Kila mwanadamu anapenda kuambiwa utabarikiwa, lakini baraka zina gharama yake. Na mara nyingi tunaenda kwa Mungu tumemwomba, lakini kumbe Mungu anafanya vitu kwa majira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hapa tumesoma Yesu alifika karibu akaona mji akaulilia, na akasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Yesu anakaribia mji anaona kulia. Na nataka leo ujiweke katika picha hii ya kwamba Yesu mji akaulilia. Nakumbushwa katika maandiko ni sehemu mbili tu peke yake ambazo Yesu amelia. Sehemu ya kwanza ni pale alipoenda kifo cha Lazaro. Maandiko yanasema alipenda sana Lazaro, na alipoambiwa na dada zake kwamba Lazaro ameugua, Yesu alichelewa bado siku nne, maana alikuwa mahali pengine akifanya huduma. Na baadaye akafika pale akaonyeshwa mahali walipomweka, na hata wakamthibitishia kwamba ananuka, maana amemaliza siku nne. Na Yesu alipoona wale binti, wale madada, dada zake Lazaro, alishikwa na huruma na akalia. And the Bible says that Jesus wept. Na hapa sasa kuna scenario ya pili. Yesu anakaribia mji, sijui anakaribia mji wa Yunani, Wundani, anauona umepangwa na mapambo, anakaribia nyumba yako, anaiona iko sawa, iko na geti nzuri, iko na maua mazuri, lakini kuna kitu Yesu kinamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoanza kulia, Yesu ndio anaongea haya mambo, anasema akisema laiti ungalijua, anasema kuna kitu hujajua. Na ninaongea na mtu mchana wa leo, Bwana aongee nawe. Kuna kitu laiti haujajua, na sitaki hicho kitu leo ukikose. Hicho kitu ni haki yako kukijua katika ibada hii. Anasema laiti ungalijua yapasayo amani. Kuna amani yako nimeibeba, nimekuja nayo. Kuna utulivu ambao nimebeba, nimekuja nao.
Kuna utoshelezi Yesu anasema nimekuja nao. Kwa sababu hii ndio maana nilizaliwa, kwa sababu hii ndio maana nitaingia Yerusalemu. Lakini Yerusalemu, mbona macho yako yamepofushwa, haujatambua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie macho yako yako sawa. Amen. Hata unaweza kuuliza Pastor Mkala pia macho yako yako sawa, yako sawa. Hii navaa tu kwa fashion nisome vizuri, lakini yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi ya wokovu. Sasa Yesu anasema yakupasayo ni amani, hujajua. Na endelea anasema kwamba kwa kuwa, anasema lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma. Hao adui watakuwa na mission ambayo wanataka kuifanya, na jambo la kwanza wanataka kufanya ni mpaka kuzuilie na boma. Na ninaongea na watu mchana walio mahali hapa wamejengewa boma, hawezi kuvuka. Kuna hali ambazo huwezi kuzivuka katika maisha yao. Halo, mteja yuko? Yesu anasema siku zitakuja watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, tena watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Na sababu ya kufanyika mambo hata watoto wako watakuwa affected, hata vitu vyako vitakuwa affected hapo nyumbani. Na sababu ya hii kutendeka ni kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ujumbe wangu ni kutambua nyakati na majira ya mafanikio. Ni mpango wa Mungu kabisa kukuona wewe ukifanikiwa. Ni mapenzi ya Mungu sana kukuona wewe ukiinuliwa. Ni mapenzi ya Mungu sana kukuona wewe ukiwa na afya nzuri. Ni mapenzi ya Mungu kukuona wewe kwamba watoto wako wanasoma vizuri mpaka university na wapite waende huko kwingine. Ni mapenzi ya Mungu. Anataka ufanisi. Lakini kwa hapa mchana wa leo kukupatia hizi siri uzielewe. Nitaongea juu ya dalili nne ambazo utakapoziona katika maisha yako zitakufanya utambue kwamba wakati wa kubarikiwa kwako ama wakati wa kuinuliwa kwako huo uko karibu. Lakini hizi dalili si kila Mkristo ambaye anazitambua. Na hizi dalili wengi zimewafikia, lakini kwa sababu hawakujua majira ya kufikiwa kwao kwa mafanikio yao, bado wamekaa katika shida. Hiyo ombi ambayo uliomba Mungu alilijibu kitambo. Hiyo shida ambayo ulikuwa nayo Bwana alisuluhisha kitambo, lakini kwa sababu haujajua majira ya mafanikio yako, hiyo ndio inakuzuia. Niko hapa mchana wa leo, Bwana akufungue macho ili kwamba dalili hizi unapoziona zikufikishe kwamba mafanikio yako yamefika. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatima ya mwanadamu, the destiny of every human being, imefungwa katika nyakati na majira. Your destiny. That's why tajiri na maskini wote wanapewa masaa 24, lakini results zao zinazokuja, matokeo yanakuwa mwingine bado hana kitu na mwingine ana kitu. Yule tajiri mwenye vitu masaa ni hayo hayo 24, na wewe usiyekuwa na kitu masaa ni hayo 24. So what matters, unayafanya nini hayo masaa? So mafanikio yako ama hatimu yako inaambatanishwa na nini? Na nyakati na majira. Usipotambua majira na nyakati maishani mwako utatatizika. Utamaliza maombezi, utamaliza wachungaji, utamaliza makanisa. Kumbe shida ni kwamba haujajua majira yako ya kufanikiwa. Patie high five jirani yako, mwambie hata kama unasinzia naruhusiwa kulala nyumbani mwa Bwana, na labda rapture inaweza ikatokezea leo na tukaenda mbinguni. Lakini kwa hili fundisho tu sitaki ulale. Nataka macho, mwambie macho yawe wazi, macho yako yasipofishwe na usingizi, ili hiki kinafunzwa ukakipokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukifanya mambo nje ya majira itaonekana kama vituko, na matokeo yake itakuwa kutofanikiwa na hata kujutia maishani. Maana ya majira na nyakati ni nini? Na kupatia definition rahisi sana. Majira ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati ulioamriwa. So majira ni vipindi mbalimbali. Kwa mfano tuna mwaka wa 2026. Kuna vipindi mbalimbali. Kanisa imetusema taratibu tutapitisha nini? Hiyo majira. Hiyo mwaka huu mnasema tutaita mvua bado haijanyesha. Ikinyesha ni kipindi chetu cha kupanda, si ndio? So huu mwaka umegawanyika katika vipindi mbalimbali. Kuna kipindi cha kiangazi, kuna kipindi cha mvua, hayo ndio yanaitwa majira. Kwa hivyo majira ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati ulioamriwa. Kunaweza kuwa masika kaskazini, Lakini tunapozungumzia juu ya nyakati sasa, nyakati sasa ni kipindi kimoja kinachoweza kupimika kulingana na matukio yake. Katika hivyo vipindi vingi, tukichukua kipindi kimoja sasa tukishughulikie, na mwanadamu amepewa vipindi vitatu katika maisha. Kuna asubuhi yako, kuna mchana yako na kuna jioni yako. Asubuhi yako ni ile ya utotoni, kila kitu unafanya kuongozwa na wazazi, hata kuvaa mara unaambiwa usivae nguo ile, unakontroliwa. Vijana wanapofika age kama hiyo huwa wana rebel kwa parents, mimi si mtoto mdogo tena, wacha nivae ninavyotaka, my dress my choice. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba bado wanakontroliwa na wazazi, maana ni kipindi cha asubuhi. Ndilo jua limepambazuka kipindi cha asubuhi, lakini huwa bado halijachoma, linakuonyesha tu mwangaza. So mwanadamu ana vipindi vitatu. Alafu kuna kipindi cha mchana. Kipindi cha mchana sasa, hayo kijana amekuwa independent, labda hata yuko mahali university anajitegemea mwenyewe, anamwambia mzee, nimemaliza pesa, kumbe kule anastarehe na msichana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajui hiyo kipindi cha majira ya mchana ndio kupanga juu ya jinsi atahandle kipindi chake cha jioni cha uzee. Wengi wetu tunateseka, tuko wazee sahihi, maana tulicheza kipindi cha majira ya mchana. Bwana asifiwe. That was just by the way kukuelezea mwanadamu ana vipindi vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu anapotaka sisi turuhusu tuelewe kuhusu majira na nyakati, ameinena kwa Biblia kwa mara nyingi sana. Wakati alileta gharika na Nuhu alinusurika akatoka katika ile safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 8:22 sitasoma, nisikize tu maana nahubiri uelewe. Ni kwamba alipotoka kwa gharika, Nuhu akamtolea Bwana sadaka. Ndio maana utoaji nimesema it's part of church growth. Akamtolea sadaka kuteketezwa, na Mungu akasikia harufu ya ile sadaka, akasema kuanzia leo ninaapa, madamu nchi iwepo, majira yatakuwepo ya kupanda na ya kuvuna, na sitaangamiza tena dunia kwa maji na wanadamu. Ndio maana nimekuja kuambia mtu, hata mvua ikinyesha kubwa sana, kuna maporomoko huko, hatutaangamizwa na mvua. Maana Mungu aliweka agano na Nuhu akasema not again, kwamba maji yataangamiza ulimwengu. Ndio maana mara nyingi mvua ikinyesha, ishara ile agano la Nuhu na Mungu, utaona rainbow. Rainbow ni ishara ya kwamba mvua kama inakutishia ni nyingi, unaambiwa kwamba haitakuangamiza, hiyo mvua itakoma. Tupigie Yesu makofi kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akatayarisha haya majira kwa sababu ya Nuhu alikuwa amemtolea sadaka na dhabihu. Ndio maana tukiongea sadaka ya dhabihu, sadaka ya dhabihu tunaita ni sadaka ya kugharamika. Ni sadaka ambayo si ya kawaida. Na dhabihu haitolewi kimchezo mchezo. Unaweza kuitoa mara moja kwa mwaka ama mara mbili, na unaweza kuitoa pia frequent kulingana na mahitaji yako. Unaweza kuwa kuna tabia za watoto wako ni mbaya, ukawatolea dhabihu. Mume wako ni mbaya, ukatolea dhabihu. Na dhabihu ni sadaka ambayo ni ya kugharamika, si kitu cha kumchezea Mungu. Iko kama sadaka imefanana ya shukrani. Maana sadaka ya shukrani unamshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia, unapima kiwango chako na lile jambo ambalo Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu akafurahishwa na hiyo. Mungu alipomtembelea Sara akamwambia, mwakani, majira haya mwakani utapata mtoto. So Mungu anatenda na majira. Najaribu kuelezea kwamba Biblia inaongea kuhusu majira na hizo nyakati. Mhubiri naye tatu anasema kwamba kwa kila kusudi chini ya jua kuna majira yake na kuna wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. So Mhubiri pia anaongea kuhusu mambo ya majira. Danieli naye 9:2 anasema kwa kuvisoma vitabu nikiwa Babiloni nilitambua kwamba wakati wa Waisraeli kukaa Babiloni ulikuwa umepita kitambo miaka 70 na bado wako Babiloni. Anaongea na watu mchana wa leo bado wako Babiloni. Na kipindi chako cha kutoka katika mateso kilimalizika kitambo, lakini hujatambua majira ya mafanikio yako. Danieli alipogundua hiyo akaenda magotini akamwambia Bwana, wakati wetu wa kukaa hapo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu atamke wakati wa kukaa katika hizo shida, huenda kuwa uliisha kitambo, ni wewe hujapata ufahamu. Sijitamkie mwenyewe, wakati wa shida zako umeisha katika jina la Yesu. Bwana, kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. So dalili hizi nne zikusaidie. Unapoziona hizi dalili nne zinakuashiria kwamba wakati wa majira yako umefika, uko karibu sana. Mungu akubariki na ushikilie sana imani ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina msemo ambao unasema kwa Kiingereza unasema until the gospel fools you it cannot fail you. Hizi dalili zingine zitaonekana za kijinga, lakini kwa kutafsiri tunasema kwamba mpaka injili kufanyishe ufanye kusababisha ufanye vitu vya kijinga, na mpaka Kufikia kiwango hicho kufanya hivyo vitendo hivyo, haitaweza kujaza na uweza na nguvu za Mungu kufanya kazi. So until the gospel fills you, it cannot fill you. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwanza ambayo ukiiona katika maisha yako inakuashiria kwamba Mungu bado anafanya kazi na wewe, na wakati wa mafanikio yako bado uko karibu sana, anataka kutendea. Dalili hii huwa ni dalili ya kwamba Mungu anakupatia matarajio makali ndani yako, matarajio makali, harsh expectation. The word harsh kizungu ni matarajio lakini makali, yaani mazito, yaani anakupatia kama ni imani, kile kitu ambacho nakipitia saa hiyo hakiwezi kulinganishwa na yule Mungu ambaye unamwamini. Watu wanaongea mambo haya, wewe unasikia Mungu anaongea mwingine ndani yako, inakuwa wale walio nje wako tofauti na wewe kwa sababu ya ile expectation ambayo uko nayo, ule yale matarajio yako ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa hili ukisoma kitabu cha Mithali 23:18 inasema kwamba iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Surely there is an end, but your expectation shall not be cut off. Inawezekana unaona kile ambacho ulikuwa unatarajia ni kana kwamba mawazo yako na maono yako yamefika mwisho, hautakamilisha ile ndoto ambayo ulikuwa nayo. Unaona kabisa nimefika mwisho, lakini maandiko yanasema kwamba iko thawabu, matumaini yako hayatabatilika. Yaani Mungu anakupa tumaini. Ndio unaona sina pesa mwaka huu, lakini Bwana ananenea kwamba lazima niwe na nyumba yangu. Zile pesa zitatoka, siku zitatoka, lakini nasikia mazungumzio kwamba lazima niwe na hicho kitu. You have harsh expectation. Nitakupatia mfano mwingine wa kuelewa rahisi. Yule kiwete katika kitabu cha Matendo 3:4-5 pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikupe shida, ukiwa na nafasi utapata kile kitabu, utaona hivyo vifungu. Niko mbio kwa sababu nihubiri nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiwete alikuwa anawekwa mlango leo uzuri kila Jumapili. Huo mlango ulikuwa unaingia wadosi VIP. Kwa hivyo kiwete alikuwa anajua Yesu wa pale pesa anapelekwa asubuhi, anawekwa, anatarajia kupokea kutoka kwa watu. Lakini siku moja it was not business as usual. Peter na Yohana wanafika pale, wanamwona kiwete, na maandiko yanasema kiwete akitarajia kitu kutoka kwao. Kumbe kumeingia jamaa wanasema kwamba leo kitaumana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wakaambiwa tutazame sisi, fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tutakupa. Sasa kama wewe ndio ulikuwa kiwete na unazoea, unajua hadi VIP gani hao wameingia na hawana, alafu wanaambia ni waangalie fedha na dhahabu hawana, lakini walicho nacho. Kama wewe kiwete sugu ungeanza kutukana, twendeni zenu. Kama wale viwete tunaona kule town Mombasa, kimwamshia shimo anaweza kutukana vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ile neno ya Petro na Yohana anamwambia kwamba sisi fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulichonacho tutazame sisi. Huyu kiwete ujeuri wake ukaenda kando, anajiuliza ndani yake, sasa hawa kama hawana pesa na dhahabu, ni kipi kile ambacho wanataka kunipa? Acha niamini na nitarajie kile nitapokea kutoka kwao. Huenda kile nitapokea ni zaidi ya zile pesa ambazo wanapata hapa. Inawezekana kile walichonacho si cha kawaida, na nimekuja mchana wa leo nikisimama katika hii madhabahu, kile nakupa si cha kawaida, kikuokoe, kikufungue katika zile vitu uko nazo, kikufungue katika vifungo ambavyo uko navyo, kikufungue katika mambo ambayo yamekwama. Maana sikuja na fedha wala dhahabu kutoka Mombasa, lakini nilicho nacho nasema kwa jina la Yesu, hayo magonjwa yapone, kwa jina la Yesu huko kuonewa kwako kufike mwisho, kwa jina la Yesu ukafunguliwe mipango yako. Kiwete aliweka ujeuri kando. Nisaidie mwambie jirani yako, weka ujeuri kando. Wakati mwingine hata kiti ambacho unakalia kanisani, kwa sababu tunaambiwa kaa vizuri, maana kama unanifinya finya, unakaa ujeuri, unaanza kusema kwamba wewe ndio unasukuma jamaa na bega. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwete hakuwa hivyo, akaweka ujeuri kando. Lazima kanisa liweke ujeuri kando, lazima kanisa liweke ujeuri kando, liweke ujeuri kando, liweke dharau kando katika jina la Yesu. Kanisa liwe na matarajio. Ndiyo nimekuja kanisa hiki ndicho Bwana alinipa, nataka niwe mwaminifu katika kile Bwana amenipa, maana ninatarajia kutoka kwa Bwana, si kwa mchungaji, ni kwa Bwana. Aliyemweka pale kwenye madhabahu ni Mungu, aliyenifanya niingie kwa hii kanisa ni Mungu. Huyo Mungu mchungaji wangu anayemwabudu, huyo Mungu niliyemwona akifanya mambo, Matarajio makali. Acha kuwa na unaangalia watu sura, unasema huyu hawezi kulipa na huyu anaweza kulipa, huyu siwezi kuwa naye na huyu anaweza kuwa naye. No, harsh expectations. Hizi harsh expectations zilimfanya Ayubu. Ayubu anazungumza kitu katika Ayubu 14:7, anasema kwa yako matumaini kwa mti uliokatwa, yaani kwa harufu ya maji. Imagine siku mwagiwa maji, harufu tu inaongea na mtu. Chapati zinakarangwa mahali ambapo kuna harufu inakuja, na Bwana anasema hiyo chapati si lazima ifike, kwa hiyo harufu tu, nawe utapata zako, utashiba na utatulia. Ayubu ana expectation kali, anasema hata kama nimekatwa, hata kama watoto nimepoteza, bado hiyo haijanitoa katika tumaini. I still have a harsh expectation. Yako matumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji. Hata mizizi yake, kama anasema hata mizizi yake ijapochakaa, lakini kwa harufu ya maji ndani ya mchanga itachipuka. Nimekuja kuambia mtu hapa, wamejaribu kufika mambo yako, wamejaribu kuambia hautapata hiyo nafasi, wamejaribu kuambia hautafaulu. Nimekuja kusema kwa harufu ya maji utachipuka tena, kwa harufu ya maji utainuliwa tena, kwa harufu ya maji kuna kitu kitatendeka katika jina la Yesu. Hiyo nafasi ni yako, nasema hiyo nafasi ni yako, maana umekuja na harsh expectation. Ndiyo kuna wapinzani ambao wanakupiga vita, ndiyo kuna wanasiasa wako chini wanasema huyu kwani ni nani? Wewe wanakuja kwa majina yao ya waganga wao, wewe utasimama kwa jina la Bwana, Bwana wa Yakobo. Harsh expectation. Ayubu anasonga mbele, anasema kwamba bado ninajua mtetezi wangu yu hai, hata baada ya nyama yangu kuharibika, hata baada ya mwili wangu kuharibika, lakini nitamwona. Kuna mtu ameharibiwa afya yake hapa, kuna mtu ameharibiwa jina lake hapa. Nimekuja kukwambia utamwona Mungu katika maisha yako, utamwona. Wamejaribu madawa katika hiyo biashara yako, wamejaribu madawa kwa hiyo nyumba yako, wamejaribu madawa kwa watoto wako. Ninajua mtetezi wangu baada ya kuharibiwa kwa mwili wangu nitamwona, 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 hata wewe utamwona, hata wewe utamwona, lakini uwe na matarajio makali. Hebu nisaidie kwa jina yako, mwambie Yesu, una matarajio gani? Mbona yako saa ingine ukiamka ni kama uko nayo, ikifika saa 6 yameenda. Yaani jana ulikuwa unaongea na imani, jioni imani haiko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inazungumza pia kuhusu mwanamke aliyetokwa na damu, Marko 5:25 hadi 28. Mwanamke huyu alipoteza kila kitu chake, pesa zake kwa matibabu hayakumsaidia. Mwanamke huyu alidharauliwa, mwanamke huyu alikuwa anaanguka, hawezi kukubalika kwa jamii. Naona watu wako wake wakimtenga, wanasema kilichobakia ni nini? Alikuwa na bibi, lakini vyote vimeisha. Kilichobakia ni nini? Si niache tu huyu. Lakini maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu, na leo nimekuja mchana wa leo, sina habari zingine ambazo nimeleta, ni habari za Yesu. Sikia habari za Yesu, sikia habari za Yesu. Habari za Yesu aliposikia mwanamke akaziamini ndani ya moyo wake, maana alimpa Bwana moyo wake mwanzo, akasema hizi habari nazifanyia kazi. Sijui kuna mtu hapa ambaye anaongea naye anasema hiyo habari.
Mchana leo, kama kuna tumaini lililokawia, ile tumaini ambayo si ya kawaida, litafungua mchana leo mahali hapa. Ile tumaini sio kawaida litafungua milango vya Yesu. Harsh expectation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namaliza nikupe mfano wa mwisho kwa hiyo harsh expectations. Wafalme wa Kwanza 18:41. Eliya ana challenge manabii wa Baali mlima Karmeli, anasema kama Mungu ni wenu ni Mungu, tuangalie leo Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Na watu wakaitwa wakaja na Mungu wao. Eliya akaangalia akamwambia kwamba nitakupatia nafasi ya kwanza. Unajua watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, hawataki mkitoa mbele. Zinakusaidia ili utimize ile wao wawe hodari. So Eliya akawa hodari akasema sichukui nafasi ya kwanza, chukueni mimi. Jamaa wanajaribu kuita Baali, Baali anaambia labda ameenda safari, labda amerudi amechoka sana, amelala, mwamshe. Hakuna chochote kilifanyika. Elija alipofanya pale, tunajua kilichotokea, moto ukatoka na ukateketeza pale. Lakini baada ya hapo, mwambie jirani yako, baada ya hapo, maana kile nataka ukipate hiki. Eliya akiwa pale, maandiko yanasema alipanda mlimani kwenda kuomba, maana yeye ndiye alitangaza mvua isinyeshe. Sasa anaenda kutangaza mvua inakuja. Naongea na mtu kwamba mvua haiko, lakini mvua inakuja. Hata kilimo umeitamani yaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Elisha anasema kwamba kabla hajapanda maombi, anamwambia Ahabu, hii kazi imeisha. Sasa kula na unywe, alafu kimbie mbio, maanake nasikia harufu ya mvua. Kasoma hayo maandiko. Nimekupa tayari. Anasema nasikia harufu ya mvua na ni kiangazi. Anamwambia kula haraka haraka, alafu utoke hapa, maana nasikia harufu ya. Yaani Elisha ana harsh expectation. Hapo anageuka anamwangalia, huyu anaongea kwa gani? Kwa hata kama mvua itanyesha, si mpaka ichukue muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia kula na baadaye ndipo akapanda mlima. Alipopanda akaomba mara ya kwanza, akatuma mtumishi chini. Unaona nini? Sema sio chochote. Mpaka mara ya saba mtumishi akasema naona kule mbali kwamba kuna kifanya kidude kama kiganja chako. Elija akajua yes, mvua ishapatikana. Naongea na mtu sasa, kuna dalili fulani unaiona kadude kadogo tu kabisa. Sijui kama tunatembea sote kiroho tukiongea kadalili kadogo tu, anasema maombi sasa imekwisha, hiyo mara saba imetosha. Maana kile nimemwambia hapa leo kunywa, kama hajatoka atakiwa atatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko nasema Elisha akashuka, na aliposhuka na kuambia ni kuna mbio zingine ambazo alipewa na Mungu mpaka akapita hapo, anatembea na magari akampita mpaka Elisha akafika hivi kijana. Na mimi naongea na mtu hapa, hizo mbio Bwana atakupa. Hiyo mbio Bwana atakupa, utawapita waliotangulia, utawapita wenye vyombo vyao vya kisasa, utawapita katika jina la Yesu, kwa sababu kuna matarajio makali ndani yako. Hebu kaa na matarajio, maana kile kinachotarajiwa kikikawia, moyo hukua, lakini haja mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Hicho unachokitarajia, kama una imani katika Bwana, utakipokea katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Bwana anapokupa katikati ya mambo, katikati ya shida, katikati ya watu wanakuvunja moyo, usiendelee kumtolea Mungu, lakini unasema hata kama kanisa haitatoa, mimi na Mungu wangu nimejua, ufahamu nimeupokea leo, nitafanyia kazi. Because you have an expectation. Sio kwa mchungaji, kutoka kwa Mungu. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, Mungu wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, kama wewe. Yaani katikati ya miungu huyu Mungu wako akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya pili ambayo inakuwezesha ujue majira yako ya kufanikiwa. Sasa huyu kiwete nakwambia hakuwa anajua majira yake ya kufanikiwa imefika, bado anaendelea na ombaomba. Kumbe kina Petro amekuja kumtoa katika ile hali yake. Majira yake ya kuinuliwa sio tena pale. Na hapa kuna watu watainuliwa hata kama shetani hataki. Nimesema hayo matarajio ambayo uko nayo, kama utatembea in boldness, sio mimba ya harsh expectation. Nakwambia hata ukitaka kama ni cheo cha kupata cha hicho umekipokea katika anga ya kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, it is possible. Ikiwa Pastor Mkala pia alikuwa expectation. Ndio maana nimesema Suala la utoaji linaambatana. Mambo mengi Mungu anatufungua katika utoaji. Usiwe mkono wa birika katika utoaji. Cheza na hizi sadaka za shukrani. Cheza na hii sadaka ya kubariki kazi ya Mungu, kubariki missions. Mkutano kibaba kama semina, jitoe mwenyewe hata kabla kanisa halijipa. Jitoe kibarikisho, sema ninasimama kwa ajili ya mission. Na si hapa peke yake, hata mission zingine za nje pia partake of those blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja. Jambo la pili ambalo litatendeka ama dalili ya pili, kutakuwa na neno la unabii litainuka ndani yako. Word of prophecy. Neno la kinabii. Nisikize vizuri na Bwana. Bwana anapozungumzia katika kitabu cha Luka, sitasoma na akili. Luka 8:11 anaongea habari za mpanzi alitoka kupanda. Na ile tafsiri badala ya tafsiri anasema na mbegu ni neno la Mungu. Huyo mpanzi chochote alichopanda, lakini ile mbegu aliyopanda ni neno la Mungu, lilikuwa ni limee katika mioyo ya watu na katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu inazungumzia tu neno la unabii. Sijaongea juu ya nabii asimame hapa akutabirie mambo. Nipate vizuri eneo. Kuna nyakati na majira katika maisha yako, unaamka asubuhi, unasikia kuna neno linaongea nawe ndani ya moyo. Unajaribu kupiga mswaki, unasikia kuna neno linaongea. Laweza kuwa lilihubiriwa kitambo, lakini sasa linakaa live leo. Linajiripiti. Unasafisha vyombo, unasikia hiyo neno kitabu, unasikia hiyo somo lilihubiriwa, ndio kama linaanza mpya. Hilo ni neno la unabii. Limekuja kwa wakati kuja kuambia kwamba kuna kitu Mungu is at work. Bwana Yesu asifiwe sana. So hili neno la kinabii tunalikuta, hii nitasoma katika Wasamaria. Nisomee tafadhali, nisomee katika Wafalme wa Pili mlango wa 6, tuone mstari mmoja tu 25. Tuone mfano hapa. Wafalme wa kwanza, sorry, wa pili 6:25. Kanisa tunabarikiwa. Amen. Kama unabarikiwa useme amen. Wafalme wa Pili 6:25. Nisomee tu hiyo 6:25. Nasemaje?
Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako njaa ikawa kuu. Wapi? Samaria. Na matokeo ya hii njaa inasemekana kwamba hii njaa ilipokuwa kuu, Biblia inasema wakahusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha na kibaba cha mavi ya njiwa. Wapendwa, najua wengine wenu tunaongea juu ya njaa, lakini hii njaa haijafika hapa. Imagine njaa, hakuna unga, hakuna chakula, ng'ombe zimeisha, zimeliwa, mbuzi zimeliwa, kondoo ameliwa, kila kimebaki pia ni punda. Hao punda nao pia wamechinjwa, mpaka nyama za punda zimeisha. Mikia imeliwa ya punda, miguu imeliwa, kilichobakia ni kichwa. Nataka upate hiyo picha. Nienda upate kichwa cha punda unusurike, ama upate kibaba cha mavi ya njiwa. Ushawahi kula mavi ya njiwa? Yaani ndio chakula. Hiyo njaa ilikuwaje? Yaani naona katika picha ulimwengu wakati ule, yaani hata viongozi, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi wa mtaani, awe ni wachungaji, yaani watu wamepiga laini, lakini laini imepigwa, aidha nipate kichwa cha punda ama kibaba cha mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ni kuu. Sasa njaa hii ilipokuwa kuu, ni kitu gani ambacho kinatendeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii njaa ni kuu. Mfalme, ukisoma mstari wa 26, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Hata wanawake wanamwendea rais. Yaani sikiza, Rais Ruto naye angepiga line. Anahitaji kichwa cha punda ama apate kibaba cha mavi ya njiwa. Sijui hiyo kibaba ni kama kijiko. Sasa anamwambia mfalme, si wewe ndio mfalme wetu tunakutegemea. Anamwambia Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia. Ninashangaa Wakristo siku hizi wanakuja na misemo yao ambayo anasema Bwana husaidia anayejisaidia. Sijui imeandikwa wapi. Mara hapa mfalme anasema Bwana asipokusaidia ni nani atakusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hali hiyo ya njaa, nisomee verse 25, chapter 20, chapter 7 verse 1. Sikiza kile kinatendeka, ndio nikamilishe neno la unabii.
Inasemekanaje? Kunatokezea jamaa hapa. Anakuja na mambo mengine. Anasema
Elisha akasema,
Elisha akasema, anakuja hapo mahali watu wamepanga laini.
lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni neno la Bwana, maana ni neno la unabii sasa. Lisikieni neno. Njaa iko, mmesimama kwa laini, mangojea kibaba cha mavi ya njiwa na punda, lakini lisikieni neno, neno la unabii.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii,
Bwana asema hivi, hata si kesho kutwa, kesho panapo saa kama hii.
kipimo cha unga mzuri
Kipimo cha unga si vibaba vya mavi ya njiwa tena wala punda. Unga utapatikana kesho,
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli.
kitauzwa kwa shekeli, Kwa shekeli. Imagine Elia anakuja anasema lisikieni neno. Yaani neno, anataka kuunda neno la unabii ndani ya mioyo ya watu. Sijui mama na baba kama ni wewe umepiga laini, mangojea kichwa cha punda, mangojea kibaba cha mavi ya njiwa. Elia anakuja na yeye ndio kusababisha mvua isinyeshe miaka 3. Hata sema sikieni neno, sijui alifokewa kivipi. Kukatokezea jambo moja hapo akapiga unabii. Na ndio maana nimekuja na hili neno Yesu ukalipiga na alihubiri badala likuokoe ukalipiga hili neno. Kukatokezea akida, verse 2 nasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Na Elia akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ndio wewe usema huko mtaani utakula kwa macho, itokana. Bwana Yesu asifiwe. Elia kwa sababu ana neno la unabii na huyu jamaa hataki kulikubali hili neno. Na ni ombi langu mchana, hili neno limekuja kwa wakati wa saa. Kila kitu neno linaposema likubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa nao utaona kwa macho lakini hutakula. Sasa achana na hizi lugha za mtaani. Leo umepata ufunuo katika neno la Mungu ya kwamba huu ulikuwa ni unabii, neno la unabii. Maana hata Wakristo na kwamba utakula na macho, kasikia na kwamba anatembea, utakula na macho tu. Utakula. Neno liingie ndani liwe la kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu kilichotendeka ni kweli, ukiendelea na story kwamba kesho yake Elia anasema kesho yake kweli chakula kikapatikana. Na yule akida anaisimamia anazuia watu katika line, akasukumwa na watu, maana chakula kimepatikana, mpaka akakanyagwa akafa, sawasawa na neno la Mungu lililonena Elisha. Ndio maana nimekuja kuambia dalili ya pili ya kukufanya ujue wakati wa majira yako umefika, lisikie neno la Bwana linasemaje, liamini hilo neno. Ukisikia kuna ukumbusho na kusukuma kila siku, kinaweza kuwa wewe ni mwimbaji, hata mwimbaji, lakini kuna kanyimbo kameanza asubuhi toka uamke kitandani, kanaimba kwa si mwimbaji, lakini kanaimba, kana ujumbe wako kwa wimbo, kana neno la unabii, kama ni kawimbo kako sawasawa na neno la Mungu. Tuingie dalili ya tatu tumalize. Dalili ya tatu ambayo itakufanya kwamba uelewe wakati wa majira yako umefika, Mungu atakuingiza katika mtihani unaitwa obedience test, mtihani wa kutii. Hataweza kuleta mafanikio mpaka utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tunaweza tukaiona pia mifano yake mingi sana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia wana wa Israeli katika Walawi 9:6, neno aliloliagiza Bwana ulifanye na huo utukufu wake utaonekana. Wana Israeli wanaambiwa katika Walawi 9 mstari wa 6 kwamba neno aliloliagiza Bwana mlifanye, alafu huo utukufu wake utaonekana. Yaani mpaka utii lile neno vile linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakupa mfano mwingine wa Petro katika Luka 5:4 hadi 6. Petro Luka 5:4 hadi 6. Alifanya kazi ya kuchosha siku kucha asipate nini? Samaki. Lakini namuona Yesu akija pale kwenye ufuo, anawakuta Petro pamoja na wana na rafiki zake wanaosha nyavu zao, wamekata matumaini, maana usiku umeenda na asubuhi hawakupata chochote. Wamama wakuchukua samaki na kwenda kukaranga, wamekuja wameshika mpaka viuno, wanamwangalia Petro, wanamwambia Petro, huyu mambo gani upuzi gani unatuambia kuna samaki leo? Alitukanwa siku hiyo. Anaosha nyavu. Mimi natarajia Yesu anapoongezea kwa Petro anamhurumia, maana Petro sasa amekuwa na shida na wamama wa vibaba wa biashara samaki, tena ana shida na mke wake nyumbani, hajui nyumbani ataenda kutuaje. Sasa na expect Yesu akitokezea pale angalau amwambie Petro, acha nikupatie visamaki viwili ukafarijike nyumbani, ule hii siku ipite, ujaribu jioni tena kama utapata. Lakini Yesu anapokuja anasema kwanza nipe chombo. Anataka Chombo akaingia nacho akaanza kupiga. Kumbe ile biashara ya samaki siku ile ilikuwa imesimamishwa na Yesu, maana anataka kuhudhuria mataifa. Nasema hivi mpendwa, unaweza kuwa na kazi yako ukakosa customers kutoka asubuhi mpaka jioni. Wewe umezoea ukiona hivyo, siku hii ni mbaya. Hiyo siku wewe ndio uliomba. Hayo majira ndio uliomba. Mungu wa mbinguni anajua. God can stop even the processes of your business because he wants to fulfill his own commissions. Alafu Mungu anaweza kufunga mambo yako kwa sababu wewe biashara hii najua nikifanya siku ya Jumapili ndio siendi kanisani, ama siku ya Ijumaa semina ndio hapo itanoga sana. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuambia kwamba even the professions also fail. Maana Petro ni mvuvi wa samaki, anajua biashara inafanyika ya kupata samaki usiku. But Jesus amefika, anataka kumwambia Petro, mimi ni Bwana wa nyakati zote. Samaki hawapatikani usiku tu pekee, hata mchana wanapatikana. Acha nitumie chombo chako mwanzo nimalize kazi yako, alafu nitakwambia kile kufanya. Na Yesu alipomaliza maombi anamwambia Petro, twende mpaka kilindini, ndosha nyavu. Ni nini kilitokea? Si wewe unajua. Samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe Bwana anakuambia twende mpaka kilindini. It costed Petro obedience, kutii. Akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dadi hadi yani mwambie umefanya kazi yako ya taksi yako, umefanya hukupata chochote siku. Unamwambia Yesu, nimefanya kazi ya kuchosha, lakini Yesu kwa sababu unatuma tena na hii sasa sitarajii mteja. Petro anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Pigia Yesu makofi. Akatii na akafanya, na matokeo yake akawa makubwa, ikawa ni mafanikio wakati majira ya mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Bwana anakuambia nini utii. Wewe mwenyewe utajiuliza na ujihoji katika maisha yako. Ni nini anakuambia utii? Maana utakapofanya mtihani wa kutii utakapopita, kuna kitu kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu amealikwa harusi, Yohana 2. Biblia inasema mamake Yesu alikuwa amealikwa, Yesu amealikwa na wanafunzi wake. Nisaidie mwambie jirani yako, hiyo harusi ilikuwa si ya mchezo. Hujamwambia bado unauoga kidogo ama una kawivu kidogo. Yaani harusi imealikwa mama yake Yesu, alafu Yesu mwenyewe na wanafunzi wake. Hapo hatutarajii kuwe na aibu. Kila kitu kimepangwa kiko shwari, lakini maandiko yanasema ikafikia wakati divai ikawatindika, aibu ikawakodolea macho. Naongea na mtu hapa, kuna aibu inakukodolea macho. Kinachohitajika kwako ili utoke kwa hiyo aibu ni kutii. Siku zote Mungu kabla ya mafanikio yako atakuletea mtihani wa kutii, the test of obedience. Sasa mama Yesu pia kwa Yesu, maana anaelewa mambo ya Yesu, anamwambia hawana divai. Yesu naye anamuuliza, mama, na nini nawe na haja nawe na saa yako haijakuja, nimekuja harusini kama mwalikwa, sikuja huduma. Kumbe ajabu wa huduma pia kwa umuhimu wa hali mahali ambapo hawaexpectiwi wafanye huduma, lakini their presence, yaani upendo wa mtumishi wa Mungu kwako, kwa boma lako kumkaribisha, unaweza ukafungua mambo mengi hata kabla ya kuombewa. Sasa Mariamu akarudi tena, jibu alikuwa na Yesu alikuwa nina haja na nini nawe mama, saa yangu haijakuja, majira yangu hayajakuja bado. Mariamu akarudi kwa wale watu, akamwambia lolote atakalowaambia fanyeni, hata kama ni la kijinga fanya. Yesu akatokezea akasema, hiyo shida ilikuwa ni divai inatindika. Wapi hao ambao wanahusika na chukueni maji mkajaze ile mabalasi. Sasa niangalie upendo, kuna uhusiano gani kati ya divai na maji? Si jambo la kijinga. Kajazeni mabalasi maji, kana kwamba ni wafanya. Naona jamaa maanake wamesikia neno la mama yake Yesu, fanyeni, wanaenda akamwambia fanyeni, wanaenda wakinung'unika. Na naona mtu anaenda akinung'unika, kuna kitu anaambiwa fanya huku, ananung'unika, sijui kama itakuwaje hii, hata hailingani. Kajaze balasi maji, maana hiyo ndio sauti inasema kajaze. Jamaa wakaenda wakajaza. Sasa wamemaliza kujaza, wanamwangalia Yesu, tumemaliza, watu watekeni hayo maji tena. Yesu ana mambo yake. Wanarudi tena wanaangalia, wanakumbuka ile neno la mama yake Yesu, fanyeni lolote atakalowaambia. Wanachota, wanaambiwa safari hii, pelekeni the master of the ceremony. Imagine hiyo kitu sasa mimi inanishangaza. Yaani hata waambiwi nendeni kule chini chini muonje muone kama imegeuka divai. Wanaambiwa straight go to The master of the ceremony, mkuu wa meza, mkampatia. Wakachota maji. Sasa tukipeleka kule tukiambiwa si divai, tukiambiwa tumepeleka uchawi wetu ni nini? Lakini neno limesema kwamba lolote atakalowaambia. Wakaenda wakirudika, lakini wanaenda kwa mkuu wa meza. Tumefika mkuu wa meza ndio wanaulizwa ni nini? Ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba mkuu wa meza alipoonja yale maji. Sasa nisikize vizuri. Nisikize vizuri, nipe sikio. Yaani wanaambiwa wajazeni mabalasi maji, yalikuwa ni maji. Wanaambiwa choteni maji, bado ni maji. Wanaambiwa kampeni mkuu wa meza, bado ni maji. Mkuu wa meza anashika na onja, bado ni maji. Lakini yanaposhuka ndani ya mkuu wa meza ikabadilika divai. Jamaa akaanza kujirambaramba, anasema kila mtu weka divai iliyo njema, alafu baadaye akaleta hafifu. Wewe weka iliyo njema, maji yakageukia ndani. Kuna kitu kinageukia ndani yako. Hili neno utakapoliamini, wakati mwingine inakuwa ni kama ni ujinga, ni upuzi, maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaamini ni nguvu ya Mungu ituleteayo wokovu. Liamini hili neno. Wakati mwingine haitatokea njiani ukiwa na manung'uniko. Wakati mwingine haitatokea njiani pale mahali unasema kwamba nimefika nimeambiwa nilete, litageukia likiwa linashuka ndani. Pigia Yesu makofi. The test of obedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisaidie mtu hiyo kitu ili ukaweze kusaidika. Na mwisho, dalili ya aibu ambayo inakufanya. Naomba nisomee msomaji wangu, nasomee Yoshua 3:15. Dalili hii, uko tayari kupata dalili ya mwisho ambayo itakuonyesha wakati wa mafanikio yako? Kumbe hao jamaa wamechukiwa, aibu inawapata, lakini ni wakati wa majira yao wafanikiwe na harusi yao. Na mimi nimekuja hapa kutangazia kile ambacho kinaonekana kwamba kiharibike sahihi. Ikiwa ni majira yako yamefikia, do the test of obedience. Bwana akikupa habari ya kufanya fulani, fanya na itakusaidia. Nisomee kifungu cha mwisho, Yoshua 3:15. Yoshua 3:15. Yoshua 3:15.
Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani,
Walipofika Yordani, waliochukua sanduku walipofika Yordani, ni nini kilitendeka?
na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Yes. Nataka hilo neno limewekwa into brackets katika hiyo maandiko. Si kwa Biblia yako imewekwa brackets. Maana imeandikwa maana Yordani.
Maana
Kanisa tuseme maana Yordani.
Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote
Inaendelea inasemaje? Ah, twende polepole, nataka wasikie. Twende polepole. Maana Yordani hujaa.
hata kingo zake
Hata kingo zake. Turudie kanisa. Kufanyika nini?
na kufurika wakati wote wa mavuno.
Na kufurika wakati wote wa mavuno. Piga Yesu makofi. Yaani Wanaisraeli hapa walikuwa wana dalili moja, wanasoma katika mto Yordani. Wakati wanapoona Yordani imefurika kiasi cha kwamba mtu hawezi kupita, inamwangamiza, inaweza ikakubeba, wao wanafurahikia, maana ni wakati wa mavuno. Pigia Yesu makofi. Ni dalili gani hii ya aibu? Wakati wa majira yako yanapofika ya kufanikiwa, utapitia, utaambatana na mapambano. Just before, kabla tu, yani sekundi tu mafanikio yako yapatikane, kuna mapambano makubwa yatasuka ili yakuzuie usifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninamaliza na kupatia mfano wangu wa Yordani ilikuwa na tabia yake ya kwamba inafurika mpaka inavunja kingo. Bwana Yesu asifiwe. Ona hii katika Kutoka 14:10 hadi 15. Kutoka 14:10 hadi 15, sitasoma na akili tu. Kutoka 14 mstari wa 10 15. Musa ametoa wana wa Israeli, amefika nao bahari ya Shamu, mbele kuna bahari hawawezi kuvuka. Nyuma Waisraeli wanawafuata na magari, waangalizi. Waisraeli wanamlilia Musa, wanaambia afadhali ungetuacha wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Waisraeli wanaona kwamba kufanikiwa kwao kufika Kanaani sasa kumevunjika, hakuna tena matumaini. Musa naye akamlilia Bwana. Bwana akamwambia, waambie Waisraeli wasonge mbele, maana Waisraeli wao wa Misri wanaona leo hawataona tena. Bwana atawapigania nao watanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna kina nani wanakufuata nyuma nyuma katika maisha yako, wanakufuata nyuma nyuma ukitoka, wanakuambatana ukitoka, ili wajaribu kuleta mapambano katika maisha yako. Nimekuja na habari njema, songa mbele, songa mbele, maana tunaye atakayetupigania. Hiyo imani yako isivunjike. Simama imara, mtumikie Bwana. Simama imara, jitoe kwa Bwana. Simama imara, mtolee Bwana. Simama imara, jiachilie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa yale mapambano, lakini Mungu alipofanya hivyo, Musa akastrike ile fimbo yake na maji akafanya yakatawanyika, na wakafanya nini? Wakapita. Mungu atatengeneza njia pale mahali umekwama, njia itaenda kupatikana. Unajua cha kushangaza, sio Wakristo wengi, kuna kitu Bwana ametupa lakini hatujagundua kwamba ni kitu gani. Musa alikuwa na hiyo fimbo kwa Jethro, kila kitu. Wakati Bwana anamtokea katika burning bush, anamuuliza una nini? Akamwambia na fimbo. Ile fimbo alichukua kama bakora ya kusimamia, ya kuchungia. Hakujua kumbe hii fimbo ni risasi, ni zaidi ya risasi na bunduki. Sasa mpaka Mungu anapomwambia iangushe chini, maana amemuuliza Bwana akienda kwa Farao, akiuliza swali hili, wewe ni nani? Aliuliza maswali 11 msomo. Kwa hivyo ni haki ya kuuliza Mungu maswali mengi ambacho anataka kufanya. Na Mungu akamjibu, kuna nini ambacho umeshikilia? Yeye alichukulia fimbo ya kawaida, mambo yake ikageuka nyoka. Kutoka siku hiyo Musa hakuichukulia fimbo ya kawaida tena. Na kutoka leo hicho Bwana amekupa si cha kawaida katika jina la Yesu. Sasa Musa anaenda kwa Farao, sasa ana malengo, anasema nina maneno ya kumwambia Farao, Bwana amesema achilia watu wangu, na nikimwona ugumu akitu kingine hapa nitaangusha Farao, utaona. So kwake haikuwa fimbo tena. Musa amepata zaidi ya bunduki, anasema ana nguvu, analinda, anasema hii akiniletea upungufu wake, na mwenye Bwana amesema watu wake waende. Ndio maana Bwana Israeli ana malengo, anasema tutatoka na watoto wetu, tutatoka na wanyama wetu, hatutaacha hata kwa chochote. Maana Musa ana kitu ameshikilia. Ukifanya mchezo Farao kinaangusha. Farao naye anafanya uchawi wake mpaka wanatoka, lakini fimbo ya Musa ikawameza nyoka wote. Hata wewe kile ulicho nacho, uchawi utaujua juu yako, lakini utameza wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa kubarikiwa kwako, wakati wa kuinuliwa kwako, utapambana na mapambano makali ili uvunjike moyo, usisonge mbele. Watakuja wanaokuvunja moyo, watakuja na kuambia kwa Bwana akifungua madirisha ya mbinguni, je, kutanyesha mvua kesho tupate chakula? Sikia neno la Bwana likisema kesho ni kesho, wakati ni sasa, na kama si sasa, ninyi ndio mmesema, si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana akisema kweli ni sasa, ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio neno la Bwana ni lazima uelewe wakati. Ukiangalia tena Waisraeli wanatoka Misri, hiyo Kutoka mlango wa 5, wanabebeshwa, wanatengeneza matofali, si kweli? Musa alipokuja kutoa habari kwamba watu hao waende Kanaani, Mungu amesema waende, wakazidishiwa kazi. Walikuwa wanatafutiwa manyasi wapewe, wanasaidiwa kutengeneza matofali, wakazidishiwa kazi na wakaambiwa watoe hesabu ya matofali ile ile. When the going gets tough, the tough gets going. I know it's tough what you are going through, but I've come here to prophesy to you. Your time for harvest has come. Because we have the Lord of harvest. Tunaye Bwana wa mavuno. Mapambano yakiwa magumu mama nyumbani, mapambano yakiwa magumu mzee kazini, hakuna amani pale unafanya kazi, unaingia kila upande. Your time for harvest is just at the corner. Iko tu pale kwa kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamaliza hapa na jambo moja, neno moja ama mstari mmoja. Nisomee Yohana 16:20 nikamilishe, niombe. Yohana 16:20. Nisikize vizuri sana. Wakati wa mapambano yanapozidi ndio wakati wa kuinuliwa kwako, au ni wakati wa mavuno, ni majira yako ya mavuno. Nisomee Yohana tu 16:20. Sikiza sana vizuri, Yesu yaongea. Sasa ni Yesu anaongea kuhusu hayo mambo ya kupokea. It's my last verse, niombe ili nitamatishe neno.
Amini amini nawaambia,
Yohana 16 kuanzia pale 20, nasema amina amina nawaambia.
ninyi mtalia na kuomboleza,
Yesu anasema kwamba mtafanya nini?
mtalia na kuomboleza,
Mtalia na kuomboleza. Aha.
bali ulimwengu utafurahi.
Bali ulimwengu utafurahi.
Ninyi mtahuzunishwa,
Ninyi mtahuzunishwa,
lakini huzuni yenu itageuka kuwa
lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo mbele, anatoa mfano sasa. Sikia kwa mfano anaotoa. Ametuambia kwamba amini amini nawaambieni, ninyi mtalia na kuomboleza. Naongea na mtu anapitia kilio hapa, kwa yale anayoyapitia, kwa yale anayosema ni kilio kitupu. Lakini Yesu anasema kwamba mtakapokuwa mkilia na kuomboleza, ulimwengu utakuwa na furaha. Lakini Yesu anasema huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Bwana ametuma hiyo huzuni yako inaenda kugeuka kwa furaha. Sasa sikiza mfano Yesu anamalizia hapo 21. Anasemaje? Sikiza vizuri sana.
Mwanamke azaapo
Mwanamke azaapo, ni Yesu anasema hayo maneno,
yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika,
ana huzuni kwa kuwa saa yake imefika,
lakini akisha kuzaa mwana
lakini akisha kuzaa mwana
haikumbuki tena ile dhiki,
haikumbuki tena ile dhiki. Kwa sababu gani?
kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu mwana. Wamama singekuwa mshasherehekea mkasema lelelele, tukasikia lelelele, sio hivyo. Mama anaposhikwa na uchungu, anapokaribia kujifungua, na mimba wakati wa kujifungua haichagui mahali, haichagui wakati, kama imefika imefika. Uko kwa matatu imefika, isemi niko safarini, anataka kuzaa mama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anatoa mfano akisema mwanamke akiwa karibu na huwa ana huzuni, lakini wakati akishajifungua tu ile huzuni yake yote haikumbuki. Mtakubaliana wamama, wakati mnajifungua, wacha mzee wako asogea hapo, unaweza ukamtukana na majina mengi, sikutaki tena wewe, lakini wacha tuzae mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana haukumbuki tena ile huzuni kwa sababu ya furaha. Bwana amenituma mchana wa leo, kuna furaha inakuja, kuna furaha inakuja. Simama kwa miguu yako miwili, kuna furaha inakuja, na hiyo furaha imeachiliwa mahali hapa, maana hizo ni dalili za kupokea mafanikio yako. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana jambo unapopisha mchungaji amalizie katika hiyo sehemu iliyobakia, ili tumwambie Bwana jambo. Asante, karibu mtumishi.
Amen, amen. Inua tu mikono yako, furaha inakuja. Haleluya. Ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kuinuliwa. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Praise and worship, tukipata maabudu, tuingie kwa maombi. Asante Yesu. Endelea kuomba katika kilindi cha moyo wako. Ni mambo makubwa Roho wa Bwana amenena nasi. Roho wa Bwana amezungumza mambo makubwa ya ajabu, na tunaamini kwamba yote Roho wa Bwana alionena nasi tunaenda kuyamiliki. Haleluya, tutayamiliki. Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Tukitulia uweponi mwa Bwana, tukitulia uweponi mwa Mungu, kila mmoja tafakari maneno ambayo Roho wa Bwana amenena nasi mchana wa leo. Keyboard ikiwa imesimamishwa na kila mmoja tafakari ndani ya moyo wako.
Maneno Roho wa Bwana amenena nasi, amezungumza nasi mambo makubwa. Ni wakati kila mmoja kupokea kile ambacho Bwana amekiachilia mahali hapa. Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wetu. Fungua kinywa chako sasa. Anza kumshukuru Bwana, mshukuru tu Bwana. Nimesema ukamshukuru Bwana. Nasema ukamshukuru Bwana. Majira ya Bwana yamefika. Kila mmoja akaweze kupokea kile ambacho Bwana ameahidi katika maisha yako. Naona katika anga hii, katika anga hii kila mmoja ameandalia vitu vyake ili ukaweze kuvipokea. Inua mikono yako na moyo wako ukaweze kupokea kile ambacho Mungu amenena. Oh yes. Thank you Jesus. Asante Bwana wa Baba. Tamka. Asante Yesu. Ni masaa na majira ya Bwana. Nimesema tamkie anga yako. Nimesema tamka jambo moja katika anga yako. Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana, kumbe umetuficha. Maadui hawatatuona. Kumbe Bwana unatuondolea aibu. Oh, ambao wanadamu wametupangia. Ninaiona aibu ikiondolewa. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Tuko weponi, tuko weponi mwa Bwana. Hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Jua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Jua shida yangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi, bila Yesu. Nasikia kila mmoja piga magoti yako mbele za Bwana. Kwa yale makubwa mazito Roho wa Bwana amezungumza nasi. Ukiwa hapo endelea kuomba. Ukiwa hapo endelea kumlilia Bwana, mwite Mungu. Nasema mwite Mungu. Nasema mwite Mungu. Oh!
Yesu mwamba wa pa kujificha, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, najua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Najua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni Kwa kinywa chako mshukuru Bwana, ambia tu Bwana asante, ambia tu Mungu asante, mwambie tu Bwana asante, ambia tu Bwana asante, ambia tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Asante.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Oh, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hebu pigia Bwana Yesu makofi. Piga makofi yako kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweza tukae tu. Asante mtumishi wa Mungu, Reverend Mkala, asante kwa neno ambalo umeachilia kupitia kwa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Tumeona tukikuzwa, mimi mwenyewe binafsi nimeona nikijengwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nafikiri kuna mtu amepata kitu. Haleluya. Kwa hivyo nani anasema Mkala arudi tena? Amen. Mtumishi wa Mungu, naona kanisa linasema uende urudi tena. Amen. Kwa hivyo nafikiri mchungaji ako na kitu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi haya mafundisho from Friday, Saturday na leo, hata yale mafundisho amefundisha hapa yako hapa. Kwa hivyo kama hukupata kitabu yako ni shilingi 250, 250 only. Ukiwa nayo utapata mafundisho yote na vile amehubiri hapa iko hapa yote. Kwa hivyo ukitaka kitabu hiki unione baadaye ama uje ununue, sawa? Amen.
Asante mtumishi wa Mungu. Tumpigie makofi.